Online TV.
Zikiwa zimepita siku takriban 44 tangu kuzinduliwa kwa kampeni za mbio za urais, leo tukaona tuweke uchambuzi mwingine kwa ajili ya kuwafahamisha Watanzania hali halisi, lakini pia kuona nani ni nani, amesimamaje katika viwanja vya kampeni, amezungumza nini na pengine Watanzania wanatarajia nini kutoka kwake. Sasa hapa kusema kweli tumezingatia wagombea wakuu wawili wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Daktari John Pombe Magufuli na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sasa katika kampeni hizi namna zilivyoanza na zinavyoendelea, kusema kweli kila mgombea anaendelea kuhakikisha kwa kutumia mbinu za kivyama, lakini mbinu zake binafsi, akiweka mikakati ya kumfanikisha kuingia katika Ikulu ya Chamwino. Lakini wapiga kura nao kwa upande wao wamekuwa wakifuatilia na kusikiliza sera za wagombea ili waweze kujiridhisha na kile ambacho wanakizungumza ili siku ya kupiga kura wapige kura wakiwa wanajua nani wanamchagua na wanamchagua kwa sababu gani, ana maana gani katika ustawi wa Tanzania, lakini ikiwa atapewa dhamana nini kitabadilika katika jamii. Sasa katika muktasari huu wa uchambuzi, mimi nadhani nitapitia katika vigezo 10 ambavyo vinatathmini kampeni za siku 44. Kwanza kuna upande wa sera za wagombea. Ukilinganisha John Pombe Magufuli na Antipas Lissu, wote wamejinasibisha katika kueleza sera zinazoegemea katika uchumi, siasa, afya, utamaduni, mazingira na usalama. Kwa pamoja kila mmoja anajipambanua kwamba ni namna gani ataweza kuuhami uchumi wa taifa, ni namna gani ambavyo ataendelea kuboresha siasa bora, ni namna gani ambavyo atashughulikia katika sekta ya afya, namna gani ambavyo atauhami na kuulinda utamaduni wetu kama taifa, namna gani atashughulika na mabadiliko ya tabia nchi kwa maana ya mazingira, lakini namna gani ambavyo atajitahidi kuhakikisha anadumisha amani na usalama wa taifa letu. Sasa kusema kweli, katika eneo hili la uchumi namuona Daktari John Pombe Magufuli akiegemea zaidi sera za uzawa, uchumi unaotokana na nguvu ya Watanzania, uchumi unaotokana na uzalishaji wa kiviwanda ambao unatokana na sisi, lakini uchumi unaotokana na maono ya kimazingira, kwamba Watanzania wawe sehemu ya uchumi wa taifa, wawe sehemu ya yale ambayo yatakuja kuwanufaisha wao. Kwa hiyo sera za uchumi za Daktari Magufuli naona ni sera ambazo zinategemea uchumi wa kizawa, uchumi ambao unatokana na mazingira yetu na rasilimali zetu. Tundu Antipas Lissu naye anajinasibisha katika uchumi ambao unakufungua milango, uchumi ambao pamoja na wazao kuchangia, lakini anaonyesha kwamba yeye atapendelea zaidi kufungua milango kwa wawekezaji zaidi ya nje, kwamba chota tugawane, nasema kwa tafsiri nyingine. Kwa hiyo ukitathmini katika eneo la sera za wagombea katika upande wa uchumi, katika afya, utamaduni, mazingira na siasa kwa muhtasari, naona kama katika vipengele hivi Daktari John Pombe Magufuli ni kama ametangulia mbele kidogo kwa Tundu Antipas Lissu katika kipindi hiki cha siku 44, kwa sababu ya kuweka msingi wa maendeleo kwa Watanzania, kwa kuamini kwamba ili taifa liweze kwenda ni lazima watu wake kwanza wafanye kazi kwa bidii, wawe wastahimilivu, lakini pia wawe ni watu ambao wanaamini katika kwao kwanza kabla ya kuamini wengine baadaye. Kwa hiyo hili naliona kama limezungumzwa sana katika kampeni zake, na hili linaweza likawa linamtofautisha kidogo na msomi huyu wa sheria kwa kile ambacho yeye anaamini zaidi katika nje. Lakini katika upande wa kushughulikia mazingira, naona kama ilani zao na wagombea wamejitahidi na kueleza kwamba namna gani watakabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa uchache, lakini pia wakionyesha kwamba mazingira ndiyo msingi wa maendeleo, kwa maana ili uweze kuendelea lazima sera hii ya mazingira na namna ya kuyafanya yaweze kuwafaa watu, wamejaribu kueleza kwa nyakati tofauti. Eneo la pili tunaangalia eneo la idadi ya mikutano ya kampeni. Ukitizama Tundu Antipas Lissu na John Pombe Magufuli kwa mpaka leo naona kama Daktari Magufuli yuko mbele zaidi, amefanya mikutano mingi zaidi ukilinganisha na mwenzake Tundu Antipas Lissu. Hii inaweza ikawa inatokana na sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni mfumo wa chama chake kinachomsimamia daktari, kwa sababu ni chama ambacho naona kama kimefanikiwa kusimamisha wagombea katika kila kata na kinafanya mikutano kuanzia ngazi za kata, majimbo mpaka ngazi za kitaifa. Kwa hiyo hili linamfanya Daktari Magufuli awe amefanya mikutano mingi zaidi kuliko Tundu Antipas Lissu, ambaye naye akafanya mikutano kusema kweli ni mingi, lakini mikutano yake kwa idadi naona iko nyuma kidogo ya ile ya Daktari Magufuli. Kwa hiyo hile eneo ni kama pia Daktari Magufuli bado yuko mbele kidogo ya Lissu. Mwitikio wa wananchi. Kusema kweli ukitathmini hizi siku 44, namna ambavyo wananchi wamekuwa wakiitikia katika kampeni, namna ambavyo wananchi wamekuwa wakisikiliza sera katika viwanja pia vya kampeni, utaona kabisa ukianzia katika mitandao ya kijamii, ukaja katika maeneo ya kampeni, ukaja katika redio na televisheni, unaona wananchi wengi sana kweli wamejitokeza, wanasikiliza sera, wanafuatilia sera. Lakini mtu mmoja ambaye anaonekana kutajwa zaidi na kusemwa zaidi katika vinywa vya watu, naona Daktari Magufuli anatajwa zaidi akifuatiwa na mwenzake Tundu Antipas Lissu. Sasa itategemea umefuatilia wapi, lakini katika mtizamo wa jumla ya namna mtu anavyotajwa, namna mtu ambavyo anazungumzika na namna ambavyo mikutano inahudhuriwa na watu wengi zaidi, naona huyu wa Chama cha Mapinduzi ni kama bado ametangulia huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema. Lakini eneo la tatu ni mwitikio ni umaarufu wa wagombea. Ukitizama katika siku 44, lakini hata historia kabla ya siku hizo, Daktari John Pombe Magufuli na Tundu Antipas Lissu ni watu wawili ambao wana mizani tofauti katika umaarufu wao katika jamii. Mmoja huyu ambaye ni Daktari Magufuli anaonekana kuwa na umaarufu katika eneo la watu wa kawaida na watu ambao hawako katika sekta rasmi, wakiwemo wakulima, wafanyabiashara wadogo na watu ambao mara nyingine hawako katika mifumo ya moja kwa moja ya ajira. Ana mtaji mkubwa sana katika eneo hilo. Lakini kikubwa zaidi ambacho kinampa umaarufu imeonekana ni ile tabia yake ya kutoa maamuzi moja kwa moja pasipo kusita, lakini kutofumbia macho wahalifu na kutofanya mzaha katika kusimamia maslahi ya taifa. Kwa hiyo hili limemfanya wananchi wengi katika nchi hii waamini kwamba ni mtu ambaye anaweza kufaa katika kuliongoza taifa katika kipindi ambacho kinakuwa ni kigumu na kipindi ambacho taifa linakuwa linajipevua katika uchumi. Tundu Antipas Lissu katika upande wake ana umaarufu katika misimamo yake na watu wengi sana hupenda kumsikiliza na wamekuwa wakimsikiliza kwa kuamini kwamba ni mtu ambaye anaweza akaibua vitu ambavyo wengine wanaogopa kuvisema, au pengine anaweza kusema mambo hata kama yanamweka katika hatari. Kwa hiyo umaarufu wake katika jamii umeegemea katika eneo kwanza la misimamo yake mikali, lakini kitendo chake cha kusema mambo ambayo hata kama sio ya kweli, lakini yanaweza kuwafurahisha watu. Kwa hiyo kundi la vijana na watu ambao mara nyingine wanapenda sera za misimamo mikali wamekuwa pia wakimfuatilia sana Tundu Antipas Lissu katika siku 44 hizi. Uhalisia na ahadi za kuaminika. Ukichunguza siku 44 kati ya daktari huyu na mwenzake, utaona kabisa kwamba ahadi zinazotolewa katika viwanja vya kampeni kuanzia katika kile tunachosema uchumi, siasa, afya, utamaduni, mazingira na usalama, inaonekana kabisa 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 rekodi za nyuma zinaweza zikawa ndizo zinazombeba zaidi mgombea kuliko hizi anazozitamka. Kwa hiyo wananchi wengi sana wameonekana ni watu ambao hawaamini sana kile ambacho kinatajwa na wagombea kama hakuna kitu ambacho uliwahi kukifanya moja kwa moja kikaonekana. Lakini katika eneo hilo hilo la ahadi, inaonyesha kwamba watu wanaamini mgombea wa demokrasia, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu ni mtu ambaye anaweza kuaminika, lakini anatiliwa shaka kidogo kwa maana ya ule umri wake, lakini na kifua chake cha kutoweza kutunza mambo. Daktari akionekana ni mtu mzima ambaye anaweza kukaa na mambo kifuani, lakini ambaye anaweza kuyazingatia mambo na kutoa maamuzi ya busara na kwa wakati unaotakikana. Kwa hiyo kuaminika kwa wagombea hao wawili inaonyesha kwamba mpaka dakika hii siku 44 tu zimepita, John Pombe Magufuli anaonekana anaaminika zaidi katika umma kuliko Tundu Antipas Lissu, licha naye ya kusema kwamba hata huyu mgombea wa Chadema naye pia wako kundi kubwa la watu ambalo linamwamini, lakini nyuma ya Daktari Magufuli. Eneo la sita ni eneo la uimara na nguvu ya vyama vyao. Ukitizama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nyuma ya Tundu Antipas Lissu na chama cha CCM ambacho kinamdhamini Daktari Magufuli, utaona kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kwa maana ya historia, msingi, falsafa, itikadi na yale ambayo kiliwahi kufanya kimeonekana kimekwenda sana katika mizizi kuliko Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, licha ya ukweli kwamba kundi la vijana na kundi la watu ambao hawana historia Ya nchi hii wameonekana sana katika kipindi hiki wakiwa wanampenda sana na wamshabikia sana Tundu Antipas Lissu, na kwa maana hiyo chama chake kinaonekana kinazidi kujiimarisha katika kundi la vijana. Kwa hiyo kwa muhtasari, nguvu ya vyama vyao ukitizama vizuri na kwa uhakika bila kupepesa macho, bado Chama cha Mapinduzi kinaonekana kwamba kimeendelea kuwa na uimara na nguvu zaidi katika namna ya kuendesha kampeni, namna ya kuwasimamia wagombea, namna ya kutoa maelekezo, lakini namna ya kuweza kumudu vigingi na misukosuko inayotokana na kampeni za kuwania kudhibiti Ikulu ya Chamwino. Eneo la saba ni kutajwa kwa wagombea katika vyombo vya habari. Katika siku hizi 44 ni dhahiri shahiri kwamba mgombea wa Chama cha Mapinduzi Daktari Magufuli ameonekana kutajwa zaidi na vyombo vya habari kuliko mgombea mwenzake wa Chama cha Demokrasia. Anaonekana kuchomeza sana katika magazeti, amechomoza sana katika televisheni, amechomoza sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia amechomoza sana hata katika redio za kawaida. Hili lina maana kuu moja. Maana ya kwanza ni kwamba inatokana na umaarufu wake aliyojitengenezea akiwa rais wa awamu ya tano. Lakini eneo la pili pengine ni mvuto alionao katika jamii ya Watanzania ambao anakuwa anawahutubia. Kwa hiyo vyombo vya habari pengine vinamtaja sana kwa sababu vinahisi kwa kumtaja kule vinafanya wasikilizaji wengi sana wavifuatilie, lakini pia vinafanya Watanzania pengine wapate ule ujumbe ambao anakuwa anautaja. Kwa hiyo bado katika eneo hili la kutajwa kwenye vyombo vya habari, Daktari Magufuli pia katika siku 44 anaonekana amefanya vizuri zaidi na anataja zaidi kuliko mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Rekodi zao na mambo waliowahi kufanikisha. Kusema kweli, katika uchaguzi wowote ili uweze kushinda hauhitaji tu kuwa na sera nzuri wakati wa kampeni, hauhitaji tu kuwa na mkakati mzuri wakati wa kampeni, hauhitaji tu kuwa na mfumo mzuri wa kitaasisi katika wakati wa kampeni, lakini pia lazima uwe na rekodi nzuri ya nyuma, kwamba wewe watu wakikutizama, watu wakikusikiliza, watu wakilala juu wanaona nini kwako. Kwa hiyo ukiangalia rekodi za nyuma, Tundu Antipas Lissu anaonekana ni mwanaharakati ambaye amekuwa akishiriki katika masuala ya kupigania haki na kutafuta usawa, na kwa maana hiyo ana rekodi ya eneo hilo la kuhakikisha pengine anapambana kutafuta haki hasa katika eneo la kisheria na kwa watu ambao anahisi wanakuwa wamedhulumiwa. Lakini Daktari Magufuli rekodi yake kubwa inaonekana ni mtu anayeweza kufanya vitu vitokee katika eneo la uchumi na hasa katika eneo la uchumi wa kimiundombinu. Kwa hiyo inabebwa na utekelezaji wa mambo, mambo yanatokea, lakini rekodi yake kubwa ni mtu anayeaminika kwamba ana maamuzi magumu pindi ambapo panahitaji mtu mmoja kusimama kutoa maamuzi. Kwa hiyo katika upande wa rekodi za nyuma na mambo ambayo aliwahi kufanikisha, Daktari Magufuli anaonekana kafanikisha vitu vingi zaidi katika ardhi ya Tanzania kuliko Tundu Antipas Lissu. Si tu akiwa kama rais wa awamu ya tano, lakini pia hata akiwa waziri, bado ukubwa na utitiri wa miradi mikubwa na mambo ya kijamii ambaye ameshiriki kuyafanikisha unatuma ujumbe kwa watu na kwa wapiga kura kwamba mtu huyu hata akikabidhiwa dhamana nyingine anaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo imani ya watu naona kama inakuwa mbele zaidi. Kwa hiyo rekodi, katika eneo la rekodi, Daktari Magufuli anaonekana rekodi yake iko mbele zaidi na ni bora sana ukilinganisha na kijana machachari Tundu Antipas Lissu. Eneo la tisa ni eneo la kutajwa kwenye vyombo vya habari ambalo tayari nimelizungumzia kwamba Daktari Magufuli anatajwa zaidi katika vyombo vya habari na anaonekana zaidi kudhibiti siasa kwa sababu ya ule mvuto wake na uwezo wake wa kitaasisi na chama chake kuweza kushawishi wananchi na kufanya wananchi wawe na hamu ya kumsikiliza anazungumza nini, anaahidi nini katika kuelekea uchaguzi mkuu. Sasa eneo la 10 itakuwa ni uwezekano wa ushindi. Sasa katika tathmini hii ya vigezo 9 ambavyo tumevitumia katika kutathmini kampeni, kusema kweli ukiangalia vizuri unaona kabisa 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 kwamba Daktari John Pombe Magufuli uwezekano wake wa kushinda uchaguzi huu wa 2020 mwezi Oktoba huu ni mkubwa sana ukilinganisha na Tundu Antipas Lissu, kwa sababu rekodi zake na mambo ambayo naona kama yameenda chini zaidi kulinganisha na Lissu ni makubwa sana. Kwa hiyo natarajia na nadhani kwamba daktari huyu atashinda huu uchaguzi kwa kura nyingi na akifuatiwa na Tundu Antipas Lissu kwa kura nyingi pia kidogo, lakini kusema kweli utofauti wa kura huenda ukawa ni mkubwa kati ya huyu daktari na Tundu Antipas Lissu kutokana na misingi yao walioweka katika jamii, uwezo wao wa kikampeni, uwezo wa vyama vyao, Uwezo wa kushawishi, uwezo wa kuaminika, lakini hata uwezo wa wananchi kuamini unatofautiana sana. Kwa hiyo wananchi watakapokuja kupiga kura tarehe 28 Oktoba, nadhani maamuzi yatakayotumika yatakuwa ni maamuzi ambayo sio ya kimhemko. Watu watatumia rekodi, watatumia vigezo vya msingi, kwa sababu watakuwa wanakwenda kufanya maamuzi ambayo yanagharimu maisha yao kwa miaka mingine 5 inayofuatia. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo naona litampa ushindi daktari. Na hili likitokea, basi nadhani litakuwa halijatokana na kile ambacho kinaweza kikawa kinaelezwa, itakuwa ni uhalisia uliomo ndani ya jamii na mfumo wa kampeni walizozifanya, na pengine yale ambayo wanawaahidi watu, watu wamewapokea vipi na wameyaamini vipi, na hivyo basi watu wataamua kupiga kura kwa yule ambaye wanampenda. Kwa muhtasari, nadhani hii ni tathmini ya siku 44 ya kampeni za uchaguzi kuelekea 28 Oktoba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.